Polisi katika kaunti za Isiolo na Samburu wameimarisha msako wa washukiwa watatu wanaodaiwa kuvamia kituo cha polisi cha Loruko na kumuua afisa mmoja wa polisi kisha kutoroka na bunduki mbili aina ya G3. Mshukiwa mmoja amekamatwa na anawasaidia maafisa wa usalama kwa uchunguzi. Kamishna wa polisi kaunti ya Isiolo, Geoffrey Omoding, amesema kuwa afisa wa polisi aliyeuawa alikuwa zamu peke yake katika kituo hicho cha polisi na uchunguzi umeanzishwa kubaini walikokuwa maafisa wenzake. Washukiwa hao wanadaiwa kutoroka kwa kutumia pikipiki baada ya kitendo hicho.
We are also going to ensure that this incident should not happen again within our county. And the criminals, those who have done that, it's going to serve a very big, terrible example to others. These are terrorists. Hakuna tofauti na terrorists. We have a unit which is dedicated to pursue those fellows. We have their data. They are in the black book. So they will be sought wherever they are. Their work is just to look for those fellows and bring them to book.